Mwenyezi Mungu hawezi kukupa jaribu ambalo halina mlango wa kutokea. Global Jamii Team hii leo tupo Kibaha katika mkoa wa Pwani, na kikubwa zaidi ambacho kimetuleta huku ni kuhusiana na binti Nadia. Huyu ni binti ambaye ana umri wa miaka 23, alipata ujauzito, lakini ujauzito ulipofikisha miezi 4 ikagundulika kwamba yule mtoto mmoja amefariki, akabaki mtoto mmoja kwa sababu aliambiwa kuwa na watoto pacha. Lakini akakaa na ule ujauzito mpaka muda wa miezi 6 akaenda kujifungua, lakini yule ambaye alikuwa amefariki akawa tayari ameshaharibika, na kuharibika kwake akamsababishia mtoto mwingine ambaye alikuwa ni mzima kupata kansa ya macho. Na mpaka muda huu ambavyo nazungumza na wewe, mtoto huyu sasa hivi ana miezi 10 lakini hana uwezo wa kuona.
Nilikuwa nina ujauzito, nilikuwa na mapacha. Au mapacha mmoja alifia tumboni, mimba yangu ikiwa na miezi 4. Ilivyokuwa na miezi 4, madaktari wakanambia huyu mtoto alobakia hawezi kutoka kwa sasa hivi akahimili hali ya hewa ya nje, inabidi usubirie mpaka hata miezi 6 7 mtoto anaweza katolewa. Nikakaa nasubiria, lakini mimi mwenyewe hali yangu ikawa sio nzuri. Nimekaa ilivyofika miezi 6 na uchungu ukaja, nikaenda hospitali, nikaambia nitakiwa nifanyie operation. Lakini Mwenyezi Mungu kanijalia nikawa nimejifungua kawaida. Akawa wa kwanza kutoka akawa ni yule alofariki, wa pili ndio huyu mzima nilokupo naye. Lakini huyo mzima ana matatizo kwa kutokana na mwenzie alikuwa anaishi na mwenzie, kashaharibika tumboni kafa. Ana kansa ya macho. Madaktari wakanambia inatakiwa niende Muhimbili. Ikabidi niende Muhimbili. Muhimbili nilipofika mtoto akapelekwa theater. Alivyorejeshwa akanambia mtoto ana kansa, inatakiwa tuolewe macho ili kusudi kansa isiweze kusambaa kwenye ubongo.
Siku chache zilizopita Global Jamii Timu tuliweza kufika Kibaha mkoani Pwani kwa binti Nadia. Huyu ni binti ambaye amejifungua mtoto ambaye ana matatizo ya kansa ya macho na akawa ameomba kiasi cha shilingi milioni 1 kwa ajili ya mtoto wake kufanyiwa operesheni kwa ajili ya kutolewa yale masalia ya macho ambayo yamezaliwa nayo. Lakini hii yote ni kuna mchakato mkubwa sana au matatizo mengi sana ambayo yalitokea hapo katikati mpaka mtoto huyu kuzaliwa katika hali hiyo, ambapo kwa sasa hivi ana umri wa mwaka mmoja. Tunashukuru sana kampuni ya michezo ya Kubashiri Tanzania Meridian Bet imeweza kuona tatizo au changamoto la binti huyu na kuweza kumsaidia kiasi hicho cha fedha ili mtoto wake aweze kufanyiwa operation. Tunashukuru sana kampuni hii kwa sababu kila siku imeendelea kujitoa kuhakikisha inarudisha shukrani kwa jamii. Naitwa Anna Mbawala, nyuma ya kamera nipo na Anthony Kamonga, karibu sana.
Tunashukuru tena kwa nafasi nyingine ambayo tunaendelea kuipata katika jamii ya Kitanzania kama Meridian Bet. Mimi naitwa Amani Maeda, ni meneja wa ustawi na niko na bosi wangu Mr. Cory ambaye ndiye mkuu wa utawala. Tuna furaha ya kuendelea kuisaidia jamii kama tulivyosema awali kwamba hii ni kampuni ya kubeti ambayo iko na muda mrefu sana hapa Tanzania na bado iko inaendelea, na tuna mambo mengi tunafanya ikiwepo kuijali jamii ya Watanzania. Na katika hili tumejikita katika kusaidia jamii yenye uhitaji, na tumeshafanya hivi mara nyingi na kumbukumbu zipo, lakini leo tunafurahi kwamba tuna huyu dada Nadia na mwanaye ambaye amepata hilo tatizo kama tulivyoliona kwenye media, na tunashukuru Global Publishers kwamba mmeweza kutupatia hii tena na tumeweza kushiriki kwa maana kuguswa, na sisi leo tunaenda kutoa mkono tena kwa huyu mama kwa ajili ya kumsaidia huyu binti yake ambaye alizaliwa na mwenzie mwenye mapacha, lakini mwenzake ameweza kutangulia mbele ya haki na yeye kabaki mwenye matatizo ya kansa ya macho. Na sisi tutaenda kufanya kitu kidogo kwa ajili ya kusapoti zoezi hili la yeye kuweza kupata huduma ya matibabu, na pale ambako itaenda kuishia basi nafikiri Mungu atakuwa amewezesha kupata mwanga zaidi kusonga mbele. Nikushukuruni mno Global Jamii, Global Publishers kwa ujumla kwa kutusaidia kufika mahali ambako si pengine tusingeweza kufika. Kampuni ya Meridian Bet kama ilivyoona tatizo hili la huyu dada Nadia na mwanae, kampuni yetu inatoa mkono wa support wa kiasi cha milioni 1 kwa ajili ya kuendeleza pale ambako anaenda kufanya matibabu Na kwa kudra za Mwenyezi Mungu tunaamini kwamba itagusa mahali, itamsogeza mahali, na huko mbele tunaweza kuona namna gani nyingine ya kufanya.
From a Meridian point of view, it is a honor to contribute towards the community, and even if it's an individual person that is in desperate need, it is an honor and a privilege for us to be involved. Thank you very much.
Nawashukuruni sana Meridian Bet kwa kuweza kunichangia pesa ya matibabu ya mwanangu. Nawashukuru sana na Mwenyezi Mungu awajalie mlipotoa, Mwenyezi Mungu apazidishe, na Mwenyezi Mungu awape umri mrefu na awape moyo huo huo wa msaada. Asanteni sana. Mimi kama hapo awali nilivyoweza kusema, mwanangu alikuwa na matatizo ya kansa. Mimi ni yule mama anaitwa Nadia Faustine. Kwa kweli ile mwanzo nilipitia changamoto sana, sikufanikiwa. Yaani sikuweza kupata kipato cha kwenda kumtibia mwanangu.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichoko Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTE nambari Regi mkwaju ane mkwaju 029 anapenda kuwatangaza nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate kwa muhula wa masomo utakaoanza mwezi Machi mwaka 2021 katika kozi zifuatazo: IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office and Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora kabisa hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphics and design na video production. Kwa maelezo zaidi piga simu nambari 0754864361 au 0652835123. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya viwanda.